Goli moja
Kila ikitokea, sio akinifunga, ikitokea kila goli lake nitalinunua 10,000 hiyo.
Msaba unamsikia huko? Umesikia?
10,000 moja.
Eh.
Ikitokea ni matano, kwa hiyo jamaa anakula tembo watano.
Baba, migongo mitano ni ya kwake.
Angalia kesho mtu asile leo mtu asile tano. Wewe 50,000.
Ikitokea kila haiwezi kutokea, hiyo ni ikitokea kwa sababu timu hana.
Haiwezi kutokea.
Timu hana, haiwezi kutokea.
Hamna brother, hamna. Kwanza Tanzania hii hamna timu ya kuweza kumfunga Yanga goli 4. Sio Tanzania, hata Afrika hamna timu ya kumfunga Yanga goli 4 kwa sasa.
Unakubaliana na hilo? Wewe umesema Yanga leo anakufa tatu au nne.
Ila mimi na uwezo wa kumchapa 4 huyu.
3 au 4, umeelewa? Yaani hayo mambo ya kukalizo ni zama bana, kila zama zina wakati wake. Hizo zama za sijui za Yanga kutokufungwa leo, ukiniambia leo ndo aenda kufa hizo 4 atazishuhudia. Hajawahi kushuhudia, ila kwa mara ya kwanza nitakiwa akazishuhudie leo.
Sasa tunafanyaje? Akikufunga nini unafanyaje?
Huyu mimi nitamfutulisha kesho. Sababu anafunga na huyu ni mwezi mtukufu. Nitampa futari kesho.
Wewe akikufunga unafanyaje?
Ingekuwa mechi ni ya saa 10 ningesema baadaye kwenye kufuturu atafuturu, ila kwa sababu ni tunataka kesho.
Wewe unasemaje? Akikufunga.
Akinifunga ni mchezo, ila mimi sitaki kusema kwanza, usiniambie kwamba akinifunga hanifungi. Nimeshakwambia hanifungi, mimi sifungwi.
Ikitokea.
Yaani ikitokea bana, hiyo ikitokea mimi siendi nayo sana, mimi naenda hanifungi. Umeelewa?
Sawa? Ila kesho ukija hapa watakuwa na maumivu. Kwa sababu huyu jamaa wangu mpaka kuna muda anamwambiaga sio Azam wewe. Wewe ni Yanga, ila mimi najua ni Azam. Ana rafiki yake mmoja mwana Simba kinda kindaki. Anamkataa anamwambia wewe ni Yanga bana.
Kwa kuna namna Yanga akiwa anacheza na Azam yeye anakuwa Azam.
Huyu kwa upande wa mpira ni mtu wa mpira. So watu wa kubezi kwamba mimi sababu mimi ni Yanga, refa kanibeba karibu au kafanya hiki, nibebe kwa kwamba ni halali ni halali, hapana. Sio kama wenzetu wale majuzi wananyimwa penati wale watoto. Oh, sio penati. Mimi nataka kukubali kama shabiki kwamba leo kweli nimezidiwa, kama ninavyokubali ile mechi kwamba Simba ilinishika. Yaani 90% ya mchezo alinishika Simba ile mechi, nakubali.
Lakini kwenye ukiangalia kwenye table sasa, Azam unaonekana huko chini pamoja na kucheza mechi nyingi zaidi ya Yanga alizozicheza. Leo sasa inakuwaje unaamini kwamba unaweza kushinda nne?
Yaani kushinda ni kuamini timu nilionayo. Timu iko vizuri, sina majeruhi, sina mchezaji ambaye namkosa. Kwa hiyo yoyote na Azam hakuna mchezaji ambaye kwamba eti ni wa kubahatisha, hayupo. Azam watu wapo, watu tunao.
Kwa jamaa akikufunga nne kesho unamfuturisha.
Fresh.
Tumtafute shahidi, si ndio? Tumtafute shahidi.
Aweni wa Mwayaya, sio mpaka kesho tutakuwepo hiyo kesho.
Shahidi si huyo hapa.
Tumtafute shahidi leo.
Hawa ni Simba lialia. Kama hawa tunabonda, hawa ndo majiant kwa TZ kwa mpira, umeelewa? Kama hawa tunabonda ndo wazee. Hawa ndo tutashindwa.
Au anakufa mapema Azam.
Yaani hawa tunabonda ni nyundo tu za kichwa.
Ili uone kama ili toka umefika hapa, uone kwanza kama Simba ni waoga. Yaani washakuwa waoga uwanjani mpaka nje ya uwanja. Yaani mpaka mtu anaogopa kamera. Hakuna mwana Simba anaweza kusubutu na cha kuja kaongea hapa.
Si huyo hapa?
Zaidi ya wana Yanga, tumeongea wana Yanga.
Si huyo hapa?
Ameshakimbia kamera huyu, amekimbia kamera kuongea taki.
Si huyo hapa mzee wa Simba baba.
Ni waoga.
Jana wao mechi yao imeahirishwa, kwa hawezi wakazungumza. Mechi yao imeahirishwa jana.
Ndio maana wote wamehamia Azam, wako Azam.
Kwa hiyo leo Azam.
Kwa leo unacheza na timu mbili. Azam na wale ndugu zangu nje ya uwanja.
Amsikize yule mzee.
Kwa hiyo leo wa upande wa pili wako kwa Azam.
Wako huku. Yaani lengo lao tudondoshe pointi.
Kwa hiyo wao wamekodi mashabiki leo.
Sijakodi mashabiki, ni wao tuna vierere vyao. Hamna shabiki anayekodiwa. Ni wao tuna vierere vyao.
Kwa hiyo Simba wana vielele vya kuwashabikia.
Wao wakae tu, wao wana vierere kwa sababu hawajaitwa. Kila mtu sana upande wake alochagua.
Kuna namna wanatamani mwafunge Yanga.
Sasa sisi hatuwafungie Yanga kwa ajili yao, sisi tunawafunga kwa ajili yetu sisi. Sisi hatuchezi na Yanga kwa ajili ya Simba. Sisi tunacheza na Yanga kwa ajili ya Azam. Sio kwa sababu ya eti kumfurahisha Simba. Ya tunalilia matokeo ya timu.
Uwezo kulinganisha timu michezo mingi pointi chache.
Yaani tunakalili tu kwamba Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Alafu mtu ambaye angalia kwanza hata uwiano wa michezo. Yanga michezo aliocheza na pointi alizonazo, alafu Azam pointi alizonazo.
Sawa, michezo si unaona Yanga, si unaona Yanga, Yanga na Simba uwanja kidogo kelele, game imeahirishwa. Ila ukiwa Azam, ukiwa timu nyingine unaenda kupiga hivyo hivyo kwenye matope.
Lakini kwa mechi ya jana yenyewe ile.
Ni game ya Dodoma Jiji si mmeona mchezaji jezi ile haivaliwi tena.
Kuna namna mpira ukirusha, yani kuna namna wanaangalia taratibu wanazoangalia wao.
Ah, kwa hiyo ile hawakurusha. Kwa nini warushe tu ya Simba na ya Simba na
Wewe kuna maji ya kuishia humu, unacheza
maji si kuna wasi wanasengua, kwani ni game ngapi baba? Maji wanakuja watu wanasengua maji, kandanda linapigwa. Sawa, licha hata ya hivyo, kwa sababu najua kanuni za mpira huwa kuna kanuni. Game ikiahirishwa leo, si inatakiwa ipangiwe muda mwingine kesho.
Sasa kwa nini wapeke mbali huko pote?
Si game itakiwa leo ipangiwe muda wa kuchezwa leo leo, ile game itakiwa ichezwe leo. Kanuni hiyo ipo ya kusema game ikiahirishwa leo, kesho ipangiwe muda ichezwe. Sasa mbona wao haisichezwi?
Ah, sasa mimi nachoamini ni kwamba sababu kama labda katika kama yani mechi kama ishaanza ndio wangepanga kwamba leo hii mechi endelee, ila kwa sababu ile mechi ilikuwa haijaanza na wameahirisha na wangana nahisi kama siku ngapi hapa mbele Simba na mechi nyingine, huwezi kumwambia acheze leo hapa sasa afanya mechi nyingine, ni ngumu.
Mechi nyingine anacheza lini? Si anacheza tarehe 18, tarehe 16.
Leo ni tarehe ngapi? Itakuwa cheza jana 14, leo asafiri.
Leo ni tarehe 15.
Acheze leo. Leo bado siku tatu haya.
Siku tatu si nyingi, si mbili? Kwani ametoka kucheza game ya mwisho lini?
Leo asafiri.
Asafiri kwenda wapi?
Sasa alikuwa pale pale ashafika.
Si anatakiwa ende Mwanza, si anapanda sana.
Asafiri sasa.
Asafiri, si una hela, si unapanda ndege.
Mwanza asafiri.
Anasafiri. Aja.
Sawa, sasa mimi nadhani tufunge hivi. Azam akimfunga Yanga goli 4, wewe unamfuturisha, si ndio? Chochote atakachotaka
Kwenda mfuturisha.
au isije kawa mihogo.
Cha msingi sikufuturu.
Kwa chochote atakacho.
Yeye atakachofuturu yeye ndo hicho. Huyu Haji Manara.
Wewe
Kesho akinifunga kila goli lake moja, hawezi kunifunga, hawezi kunifunga. Ikitokea tunaweka ikitokea NB ndalinunua shilingi 10,000.
twende hapo kwenye kila goli lake moja. Subiri, subiri, subiri. Tunaongeza hapo, inabidi tuongeze sauti. Sawa? Hawa, piga wide, piga wide. Asija kakataa huyu. Piga wide, raia wawepo, alichokizungumza.
Wewe na mimi wewe
Kwa hiyo kama ambavyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan huwa anatoa ile goli la mama, si ndio?
unasogea nasogea. Ikabidi na shidi. Sogea.
Kwa na wewe Yanga akikufunga kila
Ndio mshatano. Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Hamna timu inayoongoza kufunga magoli mengi ligi hii kama Yanga.
sawa. Kwa hiyo
Unamfunga nani hizo tano
Kuna wafunga wale
hesabu ya tano tuiache, ila goli lolote atakalopigwa
ambalo litamfanya awe bingwa aongoze ya ndalinunua 10,000 moja.
ambayo itamfanya ashinde 10,000. Jamani, tumesikia, si ndio? Teni goli hili
Goli moja la kibonde, maana ni kibonde.
kaka, kazi kwako. Kama ni dua kafanya,
Aya kaloge tu, si wamezoea kuloga.
kama ni maji kumwaga uwanjani na wewe kafanya.
Wamezoea kuloga wenyewe, wakaloge tu.
kuloga wakaloge na marefali wasione, maana ndo wazee.
Ila time hii baba, kocha wetu mwenyewe ni zaidi ya mchawi, anatoka Kongo. Kongo ndiko inakolimwa mitishamba.
Ila waangalie marefali wasifanye figisu.
Kwa leo waloge wasiloge, leo kufa kwa pale pale.
Maana hizi timu kubwa hizi marefali.
Kaka, hela futari yako ya kesho anayo.
Wala hiyo haina shida hiyo. Hiyo imeisha.
Sisi mapema kesho tuko hapa.
Blaza, wala msipoteze muda wote nyinyi njooni.
Asikimbie mtu.
Mimi nipo hapa ndugu yangu.
Shukrani sana.
Haina shida kaka.